Lakini wao wameichukulia kwa njia nyingine, wamenipokonya simu, ikawa fujo, wakaniingia maungoni. Tena walioniingia maungoni wanaume.
Hapa ni katika barabara ya Kiembe Samaki, barabara ambayo nyuma yangu ni unaelekea uwanja wa ndege. Katika barabara hii kuna wafanyabiashara wengi na biashara nyingi huwa zinaendelea katika barabara hii, ambapo tangu siku ya jana taharuki imeibuka hapa kati ya wapaki magari ambao wanaokwenda kwenye maduka kwa ajili ya kununua biashara zao pamoja na maafisa kutokea manispaa ambao wamekuwa wakitia machuma magari. Mtu tu akitoka hapo hapo wamekuwa wakitia machuma magari, lakini wafanyabiashara pamoja na wananchi mbalimbali wamekuwa wakilalamikia kadhia hii, kwani mtu anapotoka tu hapo hapo wanatiliwa chuma, ni kama umekuwa unavidhiwa. Na hapa wananchi hao wanazungumzia changamoto hiyo ambayo imekuwa inawakumba. Hizi ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Na nimealikwa shughuli, lakini nimekuja nimepaki gari yangu pembeni kwa ajili ya kwenda msikitini niingie kwenye shughuli, lakini sasa sijaona alama yoyote inaonyesha kwamba haparuhusiwi kupaki gari, na gari yangu iko pembeni ya barabara, sio katika barabara. Lakini natoka msikitini nakuta tayari nishapigiwa loki. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hakuna nini yoyote alama inaonyesha kwamba hapa haparuhusiwi kuweka gari, hakuna alama hiyo. Sasa nakuja nakuta loki. Sasa nashindwa kuelewa. Naomba serikali tusaidie kwa hili swala, kwa sababu hapa tunakuja kuna sehemu za biashara, kuna maduka, lakini kuna nini nzuri tu ambayo tunaweza kuweka gari ukaingia akisha ukaondoka.
Ukiangalia hapa hakuna hata mteja mmoja, ukija dukani hatuuzi. Kwa hiyo mteja unapomwambia kakae nyuma alafu tutakuletea, tutakupakilia ubebe katoni mbili mbili, anaona ah, kwa nini nijisumbue? Kwani maduka yapo tu Kiembe Samaki, si kuna maduka mengine kwa Mchina mwanzo, nitaenda Maungani, nitakwenda zangu mjini. Kwa hiyo wametupotezea. Hata mkiangalia maduka pale mbele hamna hata mteja mmoja. Maduka yote pale kwa wakala, the next guy na yule na duka la nguo pia amefungua mpaka milango, lakini hamna wateja wanaoingia. Duka la matunda, duka la maua, kiufupi kumekuwa dead kama tuko desert. Watusaidie, mbona pale Mlandege kuna mambo mazuri tu yamefanyika manispaa ya mjini, wamewachorea mstari kwamba instead of kupaki hivi gari, pakini hivi mshazari. Gari zote zinapakiwa na watu wana mapato pia yanaingia kwa serikali. Watufanyie hata hivyo, lakini kutuwekea capstone kwamba ndo hakuruhusiwi tena parking kuanzia Kiembe Samaki mwanzo mpaka airport. Maduka haya zaidi ya 300, familia zaidi ya 500, sisi sote tunaenda kula wapi? Manake kwa ghafla ghafla kibinadamu tunasema ah, nitafunga biashara nitaenda sehemu nyingine. Kuanzisha biashara ni ngumu, kupata umaarufu ni ngumu, halafu kuwa destroyed ni siku tatu tu. Kasumba ikienea siku mbili siku tatu, biashara yako wateja wanahama. Zanzibar ni ndogo tofauti na mikoa mingine. Wateja wakishaingia tukasumba kwamba Kiembe Samaki kuna usumbufu wa twendi, ikishajengeka tu katika mentality hiyo, siku pia mnaturuhusu waje kupaki. Pia tuna kazi ya kuwasomesha ili warudi hapa. Bado tuna ule uoga kwamba mimi nilipigwa fine 150,000, sendi tena pale maisha yangu. Sio tu anawaambia na wenziwe pia wasende wakienda pale. Kwa hiyo tunawaomba sana serikali, tunaomba Mheshimiwa Waziri, tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais, kama utatusikia basi tunakuomba utuangalie na sisi kwa jicho la huruma. Asanteni.
Kwa hiyo hoja yenu ni kwamba wateja wenu wamekuwa wanapata disturb na kwamba mujaribu kuangaliwa at least kwa wateja wanaopaki.
Sio tu wateja, sio tu wateja, sisi wengine tunaishi, tuna wajawazito ndani, tuna mamama watu wazima. Unataka kumshusha mama yako aingie ndani, unaambiwa hapana, nenda kamshushe huko nyuma, halafu utembee naye. Tuna watu wazima ambao watatembea na wheelchair. Tumetoka Mji Mkongwe, tumehama, tumekuja kutafuta majumba huku Kiembe Samaki. Nyumba zetu wengine tumezikodisha kwa sababu tu Kiembe Samaki tunaamini kwamba mama yangu nitampeleka mpaka chini ya mlango, atashuka aingie ndani. Leo hii unaambiwa hata dakika moja huruhusiwi kusimama. Ukisimama, ukikaa unamshusha mtu wako, unashusha mabegi, tayari jamaa wamefika, wamekulokia, wanakuambia uwalipe 150,000, 100,000. Sisi nakuwa mnatuacha katika wakati mgumu.
Wateja wameacha kula, wamekuja kugombania gari zao. Sasa yani imebidi pamekuwa fujo, watu wameondoka hawajalipa. Kwa hiyo siku ile tumepata hasara. Imebidi pesa walizokuwa nazo wawalipe wale wanaofungua zile gari. Wamesema nataka kila gari 150,000, 150,000. Wakasema kama ofisi tunaweza kuibeba kulipa 150,000, 150,000. Mimi nikawaambia mimi ngoja nichukue video Nimtumie bosi ili bosi mkuu atoe idhini kwamba ilipwe 150,000, 150,000 tutalipa. Wakati nachukua video wakanivamia, wakaniambia kwa nini unachukua video, wakanipokonya na simu yangu. Umeona, sasa tuko katika nchi yetu lakini hatuna amani. Mimi najua right zangu, unajua nini natakiwa kufanya na nini sitakiwi kufanya. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilikuwa niko kwenye right, kwa sababu nachukua nimtumie bosi ili niwape pesa. Lakini wao wameichukulia kwa njia nyingine, wamenipokonya simu, ikawa fujo, wakaniingia maungoni, tena walioniingia maungoni wanaume. Sasa tunafika wapi sisi? Hii Zanzibar hatukuwa hivyo. Hata huyo polisi kama mhalifu mwanamke basi anatoka polisi mwanamke, haji polisi mwanamme. Ndio maana hata magereza kuna wanawake na ya wanaume. Umeona eh? Kwa hiyo tumefikia hali hiyo. Sasa sisi tuko kwenye kulose. Tunachoiomba serikali ikae na sisi wafanyabiashara chini, tujue hili jambo tunalisolve vipi, kwa sababu ukiangalia sote sisi hatuna viwanja vingine vya ziada vya kuwapeleka wateja wetu wakapaki. Nyuma kuna majumba ya watu wengine, mbele biashara, nyuma kuna majumba ya watu wengine. Hatuwezi kumpeleka mtu akapaki. Na wateja wetu wengi hawapaki zaidi ya dakika 40, yani hiyo ndo maximum. Kwamba mtu anaagiza chakula kinapikwa anakula. Hawapaki zaidi ya dakika 40. Lakini cha kushangaza, the moment mtu anapaki, the moment wanakuja hapo kama wamekaa mahali, yani wanatega, wanakuja hapo hapo kumfungia.
Manake wakati huo huo sisi tunawapokea wageni kutoka airport pale. Biashara sasa hivi imekuwa ngumu kwa sababu wageni tukiwapata wakikuja pale na ma taxi driver kutoka airport, wakisimama tu pale wanafungwa, wanaondoka nao wageni. Kwa hivyo gari hawachukui, biashara tunakosa, tunashindwa kulipa mapato ya serikali hapa Zanzibar.
Hizi kazi tunafanya, ukiona sa hapa discipline imevunjwa ya barabara hapa, lakini leo katoka mtu maneno yako kama hayo, amepakia mtoto kwenye gari, very unfortunately mtoto anadai maji, amekwenda ameiweka gari yake kwenye nidhamu, asamahani kidogo, na yeye mwenyewe anaiweka, ana hofu kidogo, naomba maji nigaie, maana pengine mwenye duka hakuweza kumwita. Ya, anafanya hivyo. Sasa mtu wa type hii maana yake ukimfungia wakati unajua kabisa gari ina moto hii inaenda, inasubiri tu hapa, inaonekana kuna jambo hiyo hapo hapo pana jambo la kusema. Sasa kazi hizi unapofanya, sheria, taratibu, miongozo ipo, lakini pia na busara tunaambiwa tutumie. Kwa hiyo hili unalolisema ndo staili ile ya busara. Kwenye haya huwa tunayazingatia kwamba kama mtu yupo tu, samahani nipo dukani hapa, haya basi fanya uondoe, anaambiwa hivyo na watendaji wetu. Lakini kwa dakika kadhaa huwa tunaivumilia sometime, lakini kwa yule dakika kadhaa wa kadhaa, huyu dakika kadhaa wa kadhaa, inabidi wakati mwingine lazima tuweke discipline ili ajue.